Pole sana, ila acha kuelekeza moyo wako. Kumbuka vitu ulivyopitia, bado nataka kujiletea matatizo mengine tena.
Naelewa, ila moyo wangu umeanza kudunda kwa ajili yake. Nashindwa kujizuia, hasa nikimwona akiwa na mtu mwingine.
Oh, hilo tatizo sasa. Ila naomba nikushauri kitu kimoja. Inabidi urudi nyumbani kwako, hiyo itakusaidia.
Nimejaribu nashindwa, Nala. Siwezi elewa eti nimependa tena.
Unasemaje wewe? Au nimekusikia vibaya?
Wewe, kwani una shida gani?
Oh Mungu wangu, sitaki kuamini. Eti dada yangu umependa mwanaume mwingine. Yaani hujionea hata huruma kwa yale yote yaliyokukuta.
Kaa kimya wewe. Kwa hiyo ulikuwa unatusikiza tunavyoongea hapa, si ndio?
Haijalishi, umetoka hapa nyumbani umetelekeza nyumba, hujulikani uliko, umeniacha mimi na wakati mgumu. Sijui unalala wapi au unakula wapi.
Wewe, kaa kimya, hujui tulichokuwa tunazungumza hapa.
Basi jamani, inatosha. Mbona mnakuwa hivyo nyinyi?
Sio mshenzi anataka kunipanda kichwani mimi.
Jionee huruma wewe mwenyewe. Hivi unafikiri mimi najisikia vizuri kila siku ndani unapokuwa unalialia kwa sababu ya mapenzi? Unanipa mimi mwenyewe wakati mgumu.
Basi Leima.
Danala, mshauri yule rafiki yako, maana huko anakuelekea atajiangamiza yeye mwenyewe kwa mikono yake kwa sababu ya hayo mapenzi.
Leima, ondoka sasa hivi. Ondoka! Na unamsikia anachokizungumza huyu?
Lakini yupo sahihi, hata mimi namuunga mkono.
Dikosta. Dikosta. Ndugu yangu, yaani tumefikia kiasi hichi tunapitana hata bila salamu. Eh? Yaani hata Mungu hapendi namna hii.
Ushamaliza kuongea? Yaani leo Cholo nimevurugwa kwelikweli. Siko vizuri kabisa. Yaani kwa usalama wako ungeniacha tu niende na mambo yangu.
Kweli hauko sawa. Hata mimi nimeliona ndugu yangu. Kwani una shida gani?
Wewe huna haja kujua mambo yangu. Wewe endelea tuna safari zako, sawa?
Hata kama una kinyongo na mimi kaka. Hebu niambie kitu gani kinakusumbua?
Sawa. Acha tu nikwambie. Cholo, yule mwanamke ameondoka tena. Toka jana usiku sijui yuko wapi. Yaani hapa nipo nahangaika mtaani namtafuta hata sijui nampata wapi. Mbaya zaidi hata simu yake amezima. Sasa mimi nafanyaje jamani?
Ameondoka yule mwanamke? Yaani au kuna kitu gani umemfanya ndugu yangu? Maana nakujua na wewe na miasira yako.
Unafikiri mimi nimefanya nini ndugu yangu? Hakuna chochote nilichofanya cha maana. Hakuna. Eti yani kisa ni cha kijinga ndio mpaka kusababisha eti aondoke mpaka sasa hivi hajarudi. Eti Suzi alikuja pale nyumbani, sijui akafanya fanya vurugu eti oh, sijui akanibusu akaniambia ananipenda. Hilo jambo ndio likufanya kweli mtu ukasirike uondoke kweli ndugu yangu?
No. Kaka, yani hadi sikio langu hapa limenicheza. Yaani linaruka kiduku namna hii, namna hii. Kaka, yule mwanamke anakupenda kaka. Yaani huwezi amini, amekuonyesha wivu wa mapenzi.
We Cholo, wewe unaongea vitu gani wewe? Yaani najuta hata kwa nini nimekaa hapa napoteza muda wangu kukuhadisia mambo yangu. Bwana, huo ni ujinga tu unachongea hapa.
Yaani una bahati wewe ni ndugu yangu. Yaani ningekutia bonge la mbao. Tracy anakupenda wewe. Zinduka.
Hivyo wewe kumbe una kichaa wewe. Eh? Yaani bado unaendelea kuongea hizo porojo zako. Wewe naona hapa huna cha kunishauri bana. Mimi naenda zangu bana.
Tulia wewe. Yule mwanamke wa kishua ana kila kitu katika maisha yake. Kwa nini hadi leo yupo kwako? Eh?
Sasa hilo ni swali gani unaniuliza hilo? Yes, alisema anaomba akae pale kwangu ili apunguze punguze mawazo kutokana na majanga aliyomkuta huko kwao. Sasa hiyo inahusiana vipi na mimi hiyo?
Kaka, hapa nakucheka kidogo, usione kama nakudharau kwa hiki nitakachokiongea. Kaka, kwa kile chumba chako kilivyojibanabana hivi kweli mtu unaweza ukapotezea mawazo kweli? Yaani hapo mwenyewe unatamani hapo utoboe ili uhame pale. Uongo? Uongo kaka.
Cholo.
Mbona akili yako bado inazidi kwenda mbali zaidi eh? Unalenga kitu gani hapo? Mbona unapenda kufukumua vitu ambavyo mimi sivielewi?
Ndio maana nimeitwa Cholo wa Huba. Mapenzi ndio mambo yangu mimi. Yaani katika mahaba hapa nikikushauri kuhusu mapenzi, we mwenyewe utaelewa tu. Acha kuhangaika kumtafuta yule mwanamke, atarudi tu. Yule mwanamke anakupenda. Kaka, zinduka. Haya.
Sasa wewe Cholo, aka jamaa vipi aka? Yaani kanaongeaga vitu hata havieleweki vinaisha. Sasa mimi nafanyaje hapa? Anipende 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 mimi na nini hapa? Sasa kwa amechanganyikiwa mwanamke, mimi anipende mimi. Ah. Sasa vipi? Niende kumtafuta au nirudi nyumbani? Ah, nikapumzike zangu sasa mimi.
Damasha, karibu.
Hebu kaa hapa tuongee kwa utulivu. Pia nataka unieleze kuhusu haya maisha uliyoyachagua.
Mimi hata sielewi dada yangu. Yaani hapa naona tafrani tupu.
Usipoangalia utapoteza kila kitu. Labda nikukumbushe, hii nyumba unayoishi ni ya kampuni, alafu wewe unachezea kazi.
Sasa mimi nifanyeje hapa? Maana kila ninachokishika naona kinaniponyoka tu.
Mdogo wangu, vikuponyoke vyote, lakini si kazi. Chezea vyote, ila usiichezee kazi.
Tracy nampoteza kwa ujinga wangu. Nitafanyaje niweze kumrudisha kwenye himaya yangu? Sielewi, sielewi dada yangu, sielewi nafanyaje. Nahisi kuchanganyikiwa.
Oho. Mimi nimekuja hapa kuilinda kazi yako na kukusisitizia ili usiipoteze kazi yako. Lakini kumbe wewe hilo bichwa lako linawaza mapenzi tu. Hivi wewe una akili au una matope?
Akili yangu haiwezi kabisa bila Tracy.
Huyo Tracy umempoteza kwa uhuni wako wewe mwenyewe wa kutokuridhika na mwanamke mmoja. Kila sehemu unataka kuchovya chovya tu. Haya ni maisha gani wewe?
Naona umekuja kunikandamiza na maneno yako. Sio ni msaada wowote hapa.
Nisikilize wewe. Mimi sijaja hapa kutatua huo uhuni wako wa mapenzi. Tunaelewana?
Sasa nani atanisaidia kwenye hili? Kama we dada yangu unashindwa kunisaidia, nani ataweza kunisaidia kwenye hili?
Hicho kikombe kunywa mwenyewe. Alafu ukiipoteza hii kazi niliyoihangaikia kukutafutia kwa ugumu, Hermes, nitakuonyesha upande wangu wa pili. Mjinga.
Kwa nini ulinipitisha kwenye njia ambayo sijawahi kuifikiria wala kuiwaza kwenye maisha yangu?
Kwani ni lazima kuifuata? Ungeiacha tu. Alafu fuata njia na unayoona kwako ni sahihi.
Nilikuwa ndiyo kwenye njia yangu. Tena nilikuwa niko huru kufanya kile nikipendacho. Ila wewe kwa vishawishi vyako kanipitisha kwenye njia yako na ukaisifu ni nzuri, tena nafaa kupita mtu kama mimi. Iweje unanibadilikia?
Kugis, naona umekuja hapa kwa ajili ya lawama. Naomba uondoke. Sitaki kero za mchana, nahitaji kupumzika.
Lori, mimi nakupenda. Moyo wangu, akili yangu na huu mwili wangu unakuona. Nakuhitaji wewe. Nionee huruma. Nachanganyikiwa kwa penzi lako mimi.
Kugis, kwa nini sasa unapiga magoti?
Na nakumbuka kwamba lile lilikuwa ni dili letu tu na limeshaisha. Sasa mbona unanibadilikia?
Dili lako ulikosea sana kunilipa penzi. Ni bora ungenilipa pesa, nisingejiingiza kukupenda wewe. Nachanganyikiwa na mapenzi yako mimi Glory.
Kugis, naomba basi uinuke tuongee kwa sababu unanichanganya.
Ninue moyo wangu. Moyo wangu ndio unaohangaika. Moyo wangu ndio unaumia na kutapatapa kwa ajili ya penzi lako. Penzi lako limenikamata kweli kweli. Mimi sijielewi.
Kugis, kwa nini ni wewe ndio umeweza kufanya hivi? Kwa sababu nilitamani mwanaume nilompenda kwa dhati, kwa moyo mmoja, ndiye angeweza kunipigia magoti kama wewe. Angenililia, angenibembeleza kwa hisia zote za kuonyesha mapenzi juu yangu. Lakini kwa nini umekuwa ni wewe Kugis?
Na imani ukiongea na moyo wako, wewe ndio utanipenda tu. Kwa nini niumie na kulia kwa ajili ya watu wengine? Wenda Mungu ndo katukutanisha kwenye njia hii. Mimi nakupenda wewe mwanamke.
Kugis. Kugis, kwa nini ni wewe sasa? Yuko wapi Hermes? Yuko wapi yeye hapa? Yuko wapi?
Mimi nakupenda tu wewe. Glory. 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 Glory.
Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi, au mi jicho langu bovu, nilikosea kuona, ona wengine wana enjoy, mapenzi moto hayapoi, au kisa mlala hoi, ndo sina zamana.
Glory. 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 Njoo basi tuongee Glory. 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 Glory, fanya hivyo mwanamke unakuwa na roho mbaya hivi. Tuongee basi.
Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi, au mimi jicho langu bovu.
Glory. Jamani, mimi nimekosa nini lakini?
Karibu.
Asante. Tunaweza tukazungumzia nje?
Hapana, we pita tu, karibu. Karibu, karibu tu kae. Karibu, karibu kae. Kuwa na amani, karibu. Pita tu. Karibu kae. Karibu kae.
Kaa tu.
Da. I say. Kumbe naonyesha nilivyokuwa na wewe kuna vitu vingi sana nilikuwa sivijui. Kumbe hata sigara unavuta?
Sina la kujitetea kwenye hilo. Ila kwa sasa hicho ndicho pekee kinachonipa mimi faraja.
Suzi, hiyo ni hatari kwa afya yako. Yaani unajua afya yako kwa wewe mwenyewe kwa mikono yako. Anyway, tuachane na hayo. Kwanza naomba unisamehe kwa kukuvamia hapa. Kuna jambo la msingi sana nataka tuzungumze, tena kwa utaratibu zaidi.
Kukuona wewe umekuja kwangu umenipa tumaini jipya. Sema chochote mpenzi, nitakusikiliza.
Suzi, hivi kwa nini unapambana hivyo kwa ajili yangu? Eh? Yaani hadi najikuta nakosa amani sana nikikutana na wewe. Yaani furaha yangu inatoweka. Kwa nini unafanya hayo yote?
Ndiyo. Hata mimi najishangaa upendo wako jinsi ulivyonitawala ndani ya moyo wangu. Yaani nashindwa kujizuia. Nahisi nitakuwa chizi kwa ajili yako. Mbona unacheka?
Hayo mapenzi gani unayozungumzia hapa? Eh? Au kisa yule mwanamke aliyekuja ghafla kwenye maisha yangu ndio kaizuzua akili yako unachanganyikiwa kiasi hicho, si ndio?
Huenda iko hivyo. Yule mwanamke amenipa funzo la thamani ya kumthamini mtu unayempenda.
Nilijua tu. Yaani hilo lilikuwepo akilini mwangu kabisa. Kwa hiyo kumbe wewe unanionea wivu. Eh? Hukutegemea wala huamini, eh? Kama mwanamke mzuri mwenye maisha yake, eh? Ambaye amefanikiwa aje ghafla kwenye maisha yangu, eh? Aliyekuwa wewe umeniacha ukajua mimi nitadhalilika, si ndio hivyo?
Sijamaanisha hivyo, bali
Bali nini? Eh? Wewe uliniacha ukanitelekeza, ukanidhalilisha, ukanikashifu, eh? Alafu leo unakuja tu kusema unajali hayo mapenzi. Hayo mapenzi ungeajali huko nyuma.
una sababu ya kuongea hivyo na upo sahihi. Ila kumbuka kitu kimoja mpenzi wangu, sisi binadamu hatujakamilika. Inawezekana yule mwanamke ndiyo chanzo cha kunifundisha kuthamini mtu ambaye unampenda na kitu ambacho unakihitaji.
Sasa nisikilize wewe. Na kuomba, hebu acha hizo vurugu zako. Yaani unavyoendelea kunigasi na kunisumbua hadi unamkosesha amani mtoto wa watu.
Unasemaje? Kwa hiyo umekuja hapa kutetea penzi lako jipya, si ndio? Hivi wewe mwanaume, huoni jitihada zangu kuhusu mapenzi yetu eh? Kwani usikia huoni ninapopambana kwa ajili yako?
Suzi, nimekuja hapa kwa amani kabisa. Hebu naomba uache hizo vurugu zako. Nimechoka hizo drama zako. Eh? Kama ulikuwa unataka kujali haya mapenzi, unayathamini na unapambana kiasi hicho, ungejali huko nyuma, sio sasa hivi kunisumbua bwana.
Bora usingekuja di. Umekuja kunichochea nikupende na nitazidi kukuganda na nitakuganda mpaka mwisho wa maisha yangu. Na ninakuhakikishia huyo mwanamke wako ataondoka na atatuacha tunaendelea na mapenzi yetu. Yaani atakaa mbali kabisa na mapenzi yetu. Nakuhakikishia di hilo.
Kwa hiyo kumbe nimekuja kutangaza amani wakati wa vita. Ah, baki kwako sasa.
Unaenda wapi? Bado hatujamaliza. Huu mwili wangu unakutaka wewe.
Wewe kichaa nini? Umechanganyikiwa au? Wewe unataka kufanya nini wewe?
Wewe tulia.
Ah. Wewe kichaa, unataka kufanya nini? Nini? Wewe unataka nini wewe?
Leo mimi niko kwa ajili yako. Kwani hujazimisi vurugu zangu?
Mama, hapo bwana. Wewe.
Ah, usimzimisi.
Hebu niache bwana.
No. Di, unataka kufanya mambo kama tunabakana, sio watu wazima bwana. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Suzi, nitakushtaki. Unajua unataka kunibaka ujue.
Ah, ongea mimi.
Suzi, sitaki.
Ah.
Sitaki.
Niache bwana, umechanganyikiwa nini? Majirani! Majirani! Suzi!
Jirani wa nini jamani?
Suzi! Wewe!
Karibu. Karibu ukae.
Wewe ni nani humu ndani? Na unafanya nini kwa mwanaume wangu?
Unajielewa kweli wewe?
Kwa hiyo unaniona mimi kama chizi nyoko wewe, si ndio? Nakuuliza nijibu swali langu. Wewe ni nani na unafanya nini ndani kwa mwanaume wangu?
Wewe nitakupiga vibao hadi urukwe na akili mshenzi wewe. Hivi unapata hapa mamlaka ya kunihoji mimi?
Thubutu! Au jaribu hata kunigusa. Jima mazima huna hata haya, watembea na watoto wadogo. Hivi katika mizunguko yako yote ya dunia, hujaona saizi yako? Eh?
Kweli unajielewa wewe? Hmm? Nakuuliza unajielewa?
Vipi kwani?
Wacha hivyo.
Siachii. Siachii.
Jinga. Wewe mpuuzi nini wewe? Eh? Unafika kwenye nyumba za watu unaanza kupiga piga kelele. Unapiga piga kelele nini? Hapa kwako wewe. Unanijua mimi nani? Nakuuliza unanijua vizuri mimi? Yaani unakumbuka tu kuingia kwenye nyumba za watu unaanza kuropoka ropoka maneno ovyo. Wewe mshenzi nini wewe? Hivi nyumba ina nini?
Umefuata nini wewe?
Kwa hiyo wewe unajitahidi kuniweka mimi mbali ili ufaidi naye mishangazi yako.
Chunga mdomo wako, chunga mdomo wako. Unamjua huyu ni nani?
Mdogo wangu, una haki ya kuchanganyikiwa kama uko karibu na hawa machizi kama hawa.
Naomba unisamehe sana dada yangu. Sasa sikiliza wewe chizi. Toka nyumbani kwangu.
Usijifikie kwangu. Wewe baki na hili bara lako, ila yakumbuke maagizo yote niliyo. Wewe mbwa, una bahati sana, ila omba Mungu siku nyingine usije ukajichanganya kama leo. Nitakunyoa.
Babe, naomba unisamehe. Nilikuwa sijui kama ni dada yako. Tafadhali nisamehe.
Toka kwangu! Toka kwangu mpumbavu wewe.
Kuni viroja mapenzi au mimi jicho langu bovu nilikosea kuona. Kuna wengine wana enjoy mapenzi moto hayapoi, au kisa mlalaoi ndo sina zamana kwenye haya mapenzi. Furaha yangu mie kulialia na moyo wangu.